Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendeleza ushirikiano na Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo sekta ya uchumi wa bluu, miundombinu, mafuta na gesi. Amesema hayo wakati alipofanya mazungumzo na Gavana wa Jimbo la Jiangsu nchini China Bwana Su Kanlin na wajumbe wake waliofika ofisini kwake Vuga kwa ajili ya kufanya mazungumzo kufuatia kutimia kwa miaka 60 ya ushirikiano wa China na Zanzibar katika sekta ya afya. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeipa kipaumbele sekta ya uchumi wa bluu ambayo imekuwa ikitoa fursa mbalimbali za ajira kwa wananchi, hivyo imemtaka gavana huyo kuendeleza mashirikiano katika sekta hiyo pamoja na sekta nyingine ikiwemo afya, miundombinu, utalii, mafuta na gesi.
As I spoke earlier, I wanted to remind the relationship, historical relationship between China and Zanzibar. This is a time to open the another opportunity in different sectors.
Kwa upande wake, gavana wa jimbo la Jiangsu nchini China Bwana Su Kanlin ameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano wa muda mrefu kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo za elimu na afya.
四个制造业大类，江苏省全部都有。
Jiangsu has all the 24 categories of manufacturing classified by the UN classification.
江苏也是个教育大省，我们有高等院校172所，在校的大学生超过260万人。
Jiangsu is also very strong in education. Jiangsu is home to 172 institutions of higher learning, which has over 2.6 million university students.
江苏也是个贸易大省，我们2023年的进出口总额达到7461亿美元。
And Jiangsu also boasts a big figure in terms of foreign trade. Last year, the foreign trade of Jiangsu registered 746.1 billion US dollars.
Naye Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui ameshukuru Serikali ya Watu wa China kwa kuendelea kuisaidia Zanzibar hasa katika sekta ya afya kwa kuleta madaktari bingwa kuja Zanzibar kwa kutoa msaada kitabibu kila mwaka na kuwajengea uwezo madaktari wazawa.
People's Republic of China and the Provincial Government of Zanzibar, all of us together, we are celebrating 60 years of achievement of cooperation and collaboration, and we are looking forward to working more and more on coming years.
Zena Saidi, ASAM Online TV.